Mnasemwa vibaya, maendeleo hayapo. Kila siku nyie mkiamka mnazungumza jinsi ya kujikomboa kwa watoa watu wanaowaua. Kila siku mkiamka mnazungumza neno hilo hilo, yaani mkae nchi imetulia, mkasema sasa hivi sasa watu tulete wawekezaji, tutafute wawekezaji, mabalozi huko wanafanya kazi, mabalozi wanafanya kazi ya kumsafisha Samia, mawaziri wanafanya kazi ya kumsafisha Samia, sijui na ni lazima wafanye hivyo kwa sababu nchi haziwataki. Wanajaribu kusafisha na kila wanavyozidi kusafisha, maanake ndo wanazidi kutuingiza kwenye nani, kutuingiza kwenye nani, kwenye majanga, kwenye majanga, kwa maana pesa wanazotumia ni nyingi za kwenda kusafisha. Wao nasikia watu au nani mnaita nini, si ni lobbyist sijui nini, wanawatafuta huko, wanawalipa kiasi gani, mamilioni ya pesa ili wasafishe damu iliyomwagika. Kwa hiyo damu imesafisha Kimara, umemwaga Kimara, umemwaga sijui wapi sijui nini, umemwaga huko Tunduma, enda kuisafisha Amerika. Si uende ukasafishe kwenye wewe nchi yako pale. Maana safisha maanake ukubali kosa yaishe, maanake nakuisha kwenye kitaisha kimtindo vile vile, maanake lazima uwajibike. Yaani hapa lazima watoane kafara wa watu wakitaka hii nchi ikae sawa. Wamtoe huyu nani huyu alimuita nani yule mvuta akitoka tu sura yake kana anavuta bangi yule mkuu wa maje wa polisi. Yaani akitokeza tu hivyo Wambura, wamtoe Wambura kafara atoke kwanza kabla bado hawajampandia wewe mwenyewe juu, wamtoe Muliro, wamtoe nani sijui nani, wakina Makonda wakina nani, watolewe makafara kibao mpaka na vingine vingine vile, ndio wafanye hivyo, kwa sababu yani pale ni lazima pale wachomoke na lazima watu wafungwe. Ajaribu kufanya hivyo kwanza, tumuone atoe kafara watu, huyu hapa, yule pale, yule pale, yule pale, atoe kafara yapo, abakie mwenyewe kule juu kidedea kama ataweza, eh? Na hawa watu lazima watoke. Nchi hii haitawaliki tena, haitawaliki. Hakuna nchi duniani na kila siku wananchi wake wanalalamika, tunauawa, tunateswa, hatuitaki serikali, alafu serikali ikafanikiwa. Hakuna hicho kitu. Hiyo imejiweka, haijajiweka madarakani. Sasa hao ndo wamejiweka, wametuibia, wametuua, wametufanya kila kitu, ndo hawawezi yani kabisa, nchi haikubaliki. Pumbavu zao. Wewe mpaka unamleta Mwaipopo, eti Mwaipopo ndo aje kukusemea wewe, eh? Huoni kama watu hawa wamechanganyikiwa hapo, eh? Na sijui watu wa sheria sio wanafunga na watu wa sheria naona sasa hivi na wao wenyewe washachoka. Yaani wamechoka vipi? Maanake zamani kwa sababu akitokea mtu tumpeleke mahakama, maanake hata ukimpeleka anaenda kumpeleka nani? Lissu huyo hapo huyo. Eh? Lissu huyo hapo huyo. Kama juzi hapa mimi nijaribu kutoa tu nikasema hivyo watu kama wakina Mwaipopo hawa sasa hivi wameanzisha na vikundi, wanasheria wetu wanasemaje? Alafu baadaye nikakaa nikajifikiria, nimefikiria sana nikasema lakini wakati mwingine yani hivi vitu inabidi hata usiviulize, yani si tu focus kama tunaweza yani ile manake tukitaka kabisa yani kabisa kabisa tukate mizizi yote ya fitina, tukifanikiwa kuwang'oa wa watu wananchi wetu siku wakapata mwamko na huo mwamko ambao sisi ndo tutautengeneza, maanake hakuna mtu wa kututengenezea mwamko. Sisi watu wa nje na watu wa ndani ndo tunatengeneza mwamko pamoja na wengine, yani watu wa ndani. Mimi nikisema watu wa ndani manake yani chama ika kama mfano kama chama cha Chadema, wakifanya zozote sasa, wakipiga za chini chini, si za wapi na sisi tukapiga za chini chini za wapi wapi, yani kwamba wananchi ndo hao hao, na tumewaona wananchi wameitika katika mikutano, wakiitwa na watu wengine hawaendi, wanaenda kwa wale. Manake wananchi wengi wako upande ule wanaotetea haki. Ndio maana yake. Maanake ukisema wananchi sasa hivi Tanzania au Bongo, maanake ni wananchi ambao wanapenda haki. Maanake wanaokwenda pale kwenye mikutano ya Chadema sio wote wana nani ni wanachama wa Chadema. Ile mamilioni ya watu ulikuwa wanaiangalia pale sio wote ile milioni zile ni watu wane, lakini wanajua hawa ndio wanazungumza vitu tunavyotaka kuvisikia, vitu tunavyovitaka tuviishi. Watu wanataka uishi kwenye haki, watu wanataka ukiamka asubuhi mtu asizungumzie sijui nani sijui nimlinde mtu fulani simlinde mtu akauze kitumbua chake aweke pale akae mpaka saa 5 usiku anarudi kakibeba nani kichwani, anaondoka, anajua mimi sikamatwi na mtu yoyote, siji kufuatwa nyumbani kwangu mimi. Hata mtu anaendesha gari anatoka pale, anatoka nje, anajua mume wangu mimi atarudi salama. Ukienda kwenye restaurant utaenda kukaa hata siku hizi ukienda ukifungua laptop watu wakujui jui sehemu, Kuna mtu mimi nilikwenda Bongo, unaona, kwa hiyo nikaa nimekaa sehemu, ananiambiaje, ah, mzee mwenzangu hapa usikute kuna watu hapa nakupigia chabu hapa. E, wanakuangalia yule, mbona kakaa pale muda mrefu simu, alafu ana laptop anafanya fanya mambo yake, mara umetoa sijui nini, wakiangalia simu lenyewe limetawadadi kidogo, limetulia tulia, wanaweza usikute kuna watu wanakuangalia. Sasa wewe kuna nchi gani unakwenda, unaenda kufanya nini? Watu wanaweza kakuzukia tu bup, wakishajua tu ah, yule anaishi nchi fulani yule pale, labda wameshauliza yule pale, ah, ndio atakuwa ndo wale. Unaweza ukaja ukanyakuliwa wewe hapo, kumbe hujui kitu chochote wala nini wala wewe hata yani, ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tu focus, tu focus, na tukisema tu focus, tu focus kweli kweli. Ikishafika wakati hapa tukishaweka mambo sawa, ndio nasema tusikimbiane, maana tusikimbiane, kila kitu lazima kiwezeshwe. Mimi nimeishia hapo ndugu zanguni.
Umeweka vizuri. Nchi ya Tanzania, by the way, Tanzania na yenyewe ilikuwa ni usanii tu. Nchi ya Watanganyika ndo nchi pekee ambayo mtu anaweza akasimama akasema mimi nina kikundi cha ugaidi, si vibaya na think about it, think about it. Mtu anaweza akasimama kwenye media kabisa, vyombo vya habari viko hapo, anasema ni kweli mimi nina kikundi cha ugaidi, lakini si mbaya kwa Tanzania kuwa na kikundi cha ugaidi kulinda wananchi. Wow, hiyo statement inakuelezea story kuhusiana na Tanzania hii ya leo ilivyo. Kama mtu anaweza kusimama kwenye media akasema si mbaya mimi kuwa na kikundi cha vijana cha kigaidi kulinda wananchi. Mahakama zipo, jeshi la polisi, jeshi la polisi, mmelala tu, mnakuza vitambi tu na matako yanaongezeka kuwa manene. Mkisikia Lissu ameongea ile wazee mnatoka huko mlipo. Jamaa yuko anadunda, anaendelea kufanya presi nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Hii ndio inatupa hasira kwamba tukiamka asubuhi tutapaza sauti zetu kuhusu Tanzania, kuhusu Tanganyika ilivyobakwa, kuhusu kinachofanyika ndani ya Tanzania, kuhusu watu wahuni wanavyofanya hii Tanzania wanavyoifanya, kuhusu sheria zilivyopasuka pasuka, hazifanyi kazi, government iko corrupted, jeshi la polisi hakuna, ndicho kikundi namba moja kinachoteka watu. Hayo mambo tutayaongea hadharani, mchana kweupe, bila kumwogopa mtu, bila kuangalia sura ya mtu. Sasa tunategemea nyinyi mtengeneze hiyo propaganda yenu, endeleeni kusema wa nje hao bwana wanalipwa hao. Hako ka propaganda hivi kataisha nguvu hivi karibuni, katakuwa akana pa kushikilia, maana mmekashikilia sana hivi karibuni kwenye maandamano, katakuwa kana nguvu tena. Tutaendelea hivyo kuelezea, kwa sababu hatuwezi kukubali mambo kama hayo ya kiuni. Ni mambo ya kiuni, ni double standard. Mheshimiwa Lissu yuko ndani kwa neno moja tu aliolisema, ambao mmeligeuza nyinyi, lakini kuna watu wanaongea wako nje. Mnajisikiaje ukiona watu wako nje wanaongea vitu vya kigaidi? Na yule jaji mkuu wa mahakama, jaji mkuu yule mzee yule nani anajiita sijui nani, yule Msukuma, na yeye anakujaga kupiga propaganda huku mambo ni mzuri kuongea, lakini vitendo hakuna. Amesema kwamba huyu bwana Mwaipopo kwa nini akamatwi mpaka sasa hivi? Ameongea hadharani, ameongea hadharani kwamba ana kikundi cha ugaidi na anawataja, anawaleta, anawafanyia promotion. Sasa hiyo ndio Tanzania, na ndio maana tunasema hayo mambo hatukuyaona, tutayapambania. Hatuwezi kukubali kwenda kwa staili ya namna hiyo, hatuwezi, nobody, hakuna mtu anaweza kukubali ujinga wa namna hiyo. Huo ni upumbavu, ni upumbavu sana. So tukiongea hivyo, lakini tufurahi kwamba tunayo chama cha mapendwa, chama Chadema ambayo sasa hivi inayo makamu mwenyekiti Mheshimiwa Heche, ambayo kiukweli uongozi unasikiliza. Bwana sasa ukisema hivyo unasema wewe juzi kati ulisema Mheshimiwa Heche. Mheshimiwa Heche sometime huwa na mkongoli. Kwanza yule ni mtani wangu mimi. Wewe na mkongoli, nikimkongoli kihaya anaenda anafanya jambo. Chama kina viongozi wanatekeleza na wanasikiliza babu. Hiyo lazima tukubaliane. Kama Celestine kalambwa kichwa leo, lakini si Celestine tu, niliona barua zinamiminika hata kwa wale wengine waliofanya press. Yaani sasa hivi ukifanya press Inaambatana na barua ya kuondoka. Kuna mtu mmoja akasema, sasa Chadema wameanza kuwa madikteta na wenyewe wanafanya kama CCM, maana ndani ya CCM ukibagaza tu CCM unafukuzwa hapo hapo. Hey, sio hivyo, wewe umechanganya mambo. CCM ni CCM, hii ni chama ya wananchi. Nikisema hivi sasa kuna watu wengine wanachukia. Usinichukie mimi. Wakati tunakesha hapa tulikuwa tunafanya uongozi urudi kwa wananchi. Ndio ilikuwa mapigo yetu hayo. Mapigo yetu yalikuwa tunataka uongozi urudi kwa wananchi. Yaani tukiamka hapa tukaandika mapendekezo yetu, Mheshimiwa Heche unahujumiwa na fulani bini fulani bini fulani, angalia hiyo. And yes, I think tuna maandamano mheshimiwa, tujitahidi sana kuyatangaza kwenye mikutano. Hata yeye anaweza asitangaze, lakini atafanya jambo tu, yatatangazwa. Hata Sabasaba ilitangazwa. I was very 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 happy. At the last minute nikaona pale kijana anasimama anasema Sabasaba tuko nayo. Angalau hiyo kitu inaleta kidogo, japokuwa niliwamind kwamba ilibidi ifanyike mapema sana hii kitu. Kwa hiyo ndio maana nakubaliana kwamba sasa tupange mipango, ni lazima wote tutafute njia ya kuongea lugha moja. Tusipoongea lugha moja, CCM wanafanya hii divide and rule, wanaifanya sana CCM, they love it, na ndivyo walivyojenga hii nchi inayoitwa Tanzania. Walijenga katika kuidivide, walidivide vyama, waka make sure kwamba hakuna mwanaharakati atasimama au anajitegemea. Ukitaka uwe na chama, usipokuwa na chama inakulamba. Walifanya makusudi kwamba ukiwa kwenye chama wao ni rahisi kucontrol na kucontrol narrative for them it's very easy. Walifanya hivyo makusudi, ilikuwa ni mkakati ambao waliupanga wakajua kwamba utafanya kazi na umewasaidia kuwepo kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukiingia kwenye chama wanaweza kutishia kukifuta chama, kwa hiyo utanywea. They know wanaweza kuweka speed governor kwenye chama huku, na ndio maana walilazimisha kwamba hakuna mgombea binafsi, hakuna sijui fulani mimi, na ndio maana tunaipambania safari hii. Tutapata wanaharakati ambao watakuwa wanasimama wao kama wao. Tuna uwezo wa kutoka hapa kama sauti ya Tanzania kusema tunaenda Bukoba ama tunaenda Koromije kutangaza neno la katiba mpya, na tusiingiliwe na serikali ya aina yoyote, tusifanyiwe fujo, tusiitwe kwamba ni kikundi cha magaidi ama wahuni wasiokuwa na chama wanajipangia mambo yao tu. Ndio maana tunapambania kwamba tupate hiyo nafasi, na hiyo nafasi tutaipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ambayo itasimama kwa ajili ya wananchi. Watu wasiokuwa na vyama wawe na nafasi na sauti vile vile, ambayo sasa hivi hatuna guys, hatuna, we don't have it, na ndio maana tunaitafuta. Tukiongea lugha moja sisi na chama pendwa kwa nyakati hizi tukaunganisha na makundi mengine, dada Maria, dada wa taifa, actually dada wa taifa yuko pamoja na Chadema kweli kweli, yuko pamoja na nafurahi sana yeye yuko pamoja na Chadema, yani ine nao ni mwanaharakati huru, lakini anajua harakati za Tanzania. Hatuwezi kufanikiwa bila Chadema. Maneno hayo nayoyasema si mazuri sana wala si mabaya sana. Kuna wengine ambao hawana vyama wanaweza kasema wewe umelogwa wewe. Ni ukweli kwa nchi ya Tanzania, kwa muundo ulivyo, hatuwezi kufanikiwa bila kuwa na chama pendwa. Huo ni ukweli ndugu zangu, tutakuwa tunajilisha upepo, na kama chama pendwa wakaenda ndivyo ndivyo, tunawagonga nyundo. Kwa hiyo chama pendwa na wananchi na wana wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Makanisa yale 2000 hayajafunguliwa, yalifunguliwa baadhi.